Ongeleni, mmemtoa nguli kabisa, full beki ya mpira, beki ya kushoto Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior.
Yap. Ayawi ayawi yamekuwa. Ilikuwa tetesi, ilikuwa story. Jana saa 6 Yanga akamweka hadharani Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe JR ndani ya viwanja vya wananchi. Nadhani ndio maana rais wetu wa klabu alisema katika mwaka ambao mtafanya usajili wa hatari toka niingie Yanga ni huu, na ametuonyesha kweli. Kwenda kumchukua kapteni wa Makolo ambaye amekaa ndani mara 11 kwenye klabu kama ile, akasema huyu naondoka naye na ameondoka naye. Sifa zake sina haja kuzielezea sana kwa sababu kila Mtanzania anamjua, ukaenda nchi za nje wanamjua. Ni mchezaji ambaye alitoka chini akiwa na talenti yake ambaye amekwenda nayo katika msimu wote ambao alikuwa nayo, hakuna msimu ambao alishuka kiwango. Amecheza sana pale, ameshaona pale mabaishaji mingi. Rais wetu wa klabu amemhitaji, kaja Yanga Afrika kutupa burudani zaidi, na nina imani katika usajili ambao tumewaumiza, hawasemi kwenye mioyo yao, lakini ile pale inauma kwa sababu unamtoa kapteni wa timu ambaye wao kwa wanajua kabisa ya endapo kama hajacheza yule matokeo hayapatikani. Kwa hiyo big up uongozi wetu, umetufanyia jambo kubwa, tuwapongeze kwenye hili, tunakuja kushangilia na ubingwa msimu wa 25 26.
Ilianza kama masiala kwa sababu alianzia mitaa ya Jangwani kipindi hiko alikuwa akicheza timu ya Bombomka vijana vijana hivi, unaona. So akaenda zake kujaribu bahati yake Azam FC kwenye academy, ikashindikana, ikawa ngumu, akaibukia Kagera Sugar, na baada ya hapo tu kama masiala kutoka Kagera Sugar return to ilikuwa Dar es Salaam, na Dar es Salaam yenyewe si wengine, nilikuwa mitaa ya Msimbazi pale. Sasa hivi anarudi tena sehemu kama aliyoanzia karia yake ya mpira hivi, mitaa ya Jangwani.
Pale kama ulivyosema kwamba alipita timu ya vijana ya Azam akaenda Kagera Sugar. Unajua sisi kwa kipindi Yanga Afrika hatutaki watu kwa kuamini vijana. Wachukua wachezaji ambao wako tayari watupe matokeo, na ndio maana utasema bingwa mara nyingi. Tulikuwa tuna mfumo kwanza kutengeneza vijana. Na ndio maana wale wakampata. Na baadaye walipompata wakapata nafasi ya kumzuia. Unajua mchezaji akiwa kwako una nafasi kubwa ya kumzuia. Hata kama unamtaka, lakini klabu ambayo uko nayo unamzuia kwa. Sisi Shabalala toka msimu wa 2024, 24, 23 tulimsainisha yule. Lakini mwisho wa siku viongozi wake wakaja juu wakamshawishi, wakarudisha pesa yetu. Lakini nadhani mwaka huu viongozi wetu wameweka dau ambalo wale viongozi wa Makolo wameshindwa kulirudisha lile dau, na ndio maana mpaka msimu unaisha. Mimi sina imani kwamba yule Makolo amemwacha, isipokuwa tuliwekea dau kubwa katika msimu ambao sisi tunamhitaji zaidi, wakashindwa kutuvuka lile dau, na akaona ni bora akabadilisha mazingira, amekuja Yanga Afrika kwenye timu ambayo ina furaha zaidi kwa wakati hapa Tanzania. Hata kama utakuwa unaipenda Simba anafanyaje, lakini nina imani yule moyo wake moja kwa moja kwa Yanga Afrika. Na maana Yanga Afrika sasa ipo kama Madrid, utacheza itafika wakati upite Yanga Afrika umalize kari yako ya mpira. Na anasema acheza miaka mitatu miaka miwili, sio kweli. Yule ana miaka zaidi ya 4 5 kucheza mpira. Luka Modric ana miaka 39 kwa anacheza.
40.
40, miaka 40 anacheza. Unasemaje miaka 25 kwa acheze mpira? Na lazima tutaamua tuwe naye miaka mingapi na atasema mimi nataka miaka mingapi. Kwa hiyo nina imani tumechukua mchezaji ambaye sisi kama Yanga Afrika tumesajili usajili ambao utakuja kutupa faida kwetu sisi na tija kubwa ambayo mwaka huu tunasema tukae tunywe
Mtoli.
Mtoli.
Bwana, kwanza kabla ya utambulisho kilianza kibonzo fulani hivi. Inaonekana kile kibonzo mwamba amevutwa geto, alafu akatoa kama kaushuzi fulani hivi akaingia geto.
Nasemaje?
Ukiona kwanza kile kibonzo.
Kile kibonzo nimekiona mpaka yule jamaa toka mafua, ile mzee mafua yale hatari, yale barabara ya yule yenyewe kabisa. Ndio niliwaambia hawa wanachokoza tu. Sisi na watu wa digital. Unaelewa? Yaani kuzungumzia digital Tanzania kwa Yanga Afrika. Wewe utake usitake. Kila mtu anafanya watu akiamua asubuhi na kujibu. Unaelewa? Yaani kuzungumzia digital ambayo imesimama iko Yanga Afrika. Unaelewa? Kwa hiyo sisi wale watu tukifanya chochote, sisi tuna majibu yake. Hata ile pale trailer tu watakuja makubwa na watakuja kasirika. Sababu si ndio Masemango Ali Shabani Kamwe. Sasa muumbe kwa sababu Masemango tu. Kwa hiyo hiyo ndio salamu. Tutafanya makubwa kuliko yale ambayo tumeyafanya jana. Yale si mafua. Kuna siku itaonekana na Alisha yule. Mohamed alikuwa kabisa siku itaonekana na Alisha yule. Haya yametoka wapi? Katika kipindi kidogo yeye atatoka. Kiufupi tumeshajibu mapigo, tuendelee na mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo watu mnatafuta safari tena ya kwanza upya.
Mimi nasemaje Mula? Nimeangalia Yanga Afrika kwa usajili wa Shabalala. Nimekuja kuangalia ni Yanga makao ya moto. Unajua na moto? Hivi jiulize wewe, ndio siku naambia Shabalala anaanza au Boka anaanza upande wa kushoto. Wewe una wasiwasi na nani? Naona timu ishatengezwa. Kulia ndo kama vile kuna yao kuna Kibwana. Wewe una wasiwasi na nani?
Kuna Kibabage lakini.
Sasa leo lazima atakubali kwa hivyo, asije kwambie nini. Baada atakuja kucheza wakati wake, wakati sasa hivi lazima wacheze wale. Yaani nakuonyesha kabisa ambayo timu kabisa inataka matokeo 100%. Una Shabalala una Boka. Kama wanaumwa sawa. Lakini kama sio wagonjwa lazima wapange wale.
Kama mwalimu anataka matokeo, yule bado tumwacha pale akue kama kijana, aendelee kuzoea mazingira ya Yanga Afrika. Tutapoamua sisi kumpa nafasi tutampa, kwa sababu sisi sasa hivi tuna jambo letu ambalo tuko mbele yetu. Sio tunataka kucheza klabu bingwa finali au finali. Hatutaki tena kuisha hii story sio ya finali. Mimi nikiongoza msema makundi, makundi ni chanzo cha kwamba cha kuanzia ili uweze kufika kwenye nusu finali na robo finali mpaka uingie wapi? Uingie makundi. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mwanzo wa kuanza, lakini na imani usajili huu ambaye malengo yetu makubwa ni klabu bingwa barani Afrika. Sisi hapa mpinzani hatuna. Mimi nakwambia kabisa. Kwa usajili hapa Bongo mpinzani hakuna. Kama kucheza kwenye hawa watu wacheza nao hawa wale watu nao kwa watu ogopa. Sema hapasua. Mimi nakwambia. Na hawa mimi nakwambia sasa ndio kuambia kauli. Hawa nafasi yao ya 4 ya 3.